Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, na kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii tutazungumzia swala zima hapa. Leo tunamzungumzia msanii ambaye anakwenda kwa jina la Ali Salehe Kiba almaarufu kama Ali Kiba au King himself, yani tunamzungumzia King Kiba. Sasa kuhusiana na swala zima la King Kiba pia vile vile tutazungumzia moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri zaidi nchini Kenya ambalo linakwenda kwa jina la kundi linakwenda kwa jina la Sauti Sol. Sasa producer wa muziki kutokea nchini Nigeria anayekwenda kwa jina la E. Kelly amesema kuwa ana matamanio zaidi ya kufanya kazi na wasanii wa Afrika Mashariki. Sasa E. Kelly amewataja Alikiba toka Tanzania na kundi la muziki kutoka nchini Kenya Sauti Sol kuwa angependa sana kufanya nao kazi. Sasa E. Kelly alisikika akisema kwamba ninatamani sana kufanya kazi na Alikiba na Sauti Sol, ndio na Sauti Sol, nadhani tutafanya maajabu. Hayo ndiyo maneno ya huyo producer mkubwa kutoka pande za Nigeria. Sasa ameongeza kuwa kufanya kazi na Vimane kuna muongezea zaidi wigo wa kufahamika zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na amewashukuru sana Watanzania kwa kumpokea. Nyimbo ya Vanessa Mdee alizofanya ni kama vile Kisela na Bambino. So huyu producer yani kutoka pande za Nigeria ameshawahi kufanya kazi na Vanessa Mdee, ambapo katika ngoma ambazo amefanya kazi na Vanessa Mdee ni pamoja na ile ngoma ya Kisela na pia Bambino. Lakini ukiachana na kufanya kazi na Vanessa Mdee, alitamani sana sana kufanya kazi na nadhani ana plani za kufanya kazi na wasanii wengine kutoka East Africa, ambapo ye mwenyewe ndoto zake ni kufanya kazi na Sauti Sol kutoka Kenya na pia vile vile kufanya kazi na msanii kutoka pande za Dar es Salaam Tanzania, Kenya himself Ali Kiba. So hiyo ni kitu ambacho sio cha kawaida sana, kwa sababu unajua producer kutoka pande za Nigeria, na Nigeria kuna wasanii wengi sana, lakini still anatamani kufanya kazi na baadhi ya wasanii kutoka East Africa. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hilo, wewe ukiwa kama mdau wa music kutoka pande hizi za East Africa, basi dondosha maoni yako katika comment section, na pia basi kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata notification, kwa ajili ya kupata update na story zote ambazo zina trend, nitakuwa nikusogezea hapa katika channel hii. Basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it, your boys out, you dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.